Wachokonozi.
Kwa hiyo ni hiyo reasoning ability.
Reasoning ability.
Yes, watu hawana, watu hawana.
Watanzania wengi hawana kuhoji, kuquestion.
Sisemi kwamba mwenge ni kitu kibaya, lakini nasema lazima wananchi wa kawaida waambiwe maana yake ni nini.
Ehe. Ni swala letu la kutambika hilo.
Ehe, kama tunatambika tuambiane tunatambika, si walimwengu tunaelewa. Na kama kweli mwenge unatambikia, inabidi basi tuondoe dini nchi hii.
Dini ziondoke.
Maana wanatuchafulia matambiko. Haiwezekani sisi tunatambika watu wanasema fire vunja. Sasa mwenge tutakuwa tunapoteza nani?
Kwa hiyo kwa mawazo yako mwenge usiondoke nchini.
Mwenge usiondoke kwa sisi walimwengu, kwa kazi zetu za matambiko.
Kwa sisi tunaojua moto, kazi ya moto.
Ehe. Kazi ya moto walimwengu tunaijua, usiondoke.
Wajua kuna kipindi vyama vya upinzani walihoji kuhusu mwenge, kwani bado tuna mwenge?
Mm. Mm.
Mbona nchi za wenzetu mwenge hawana?
Mm.
Wanasahau sasa later nikaja kufikiri baada ya kuwa kwenye mlengo fulani kwamba mwenge ni muhimu kwa sababu ni matambiko yetu.
Mm. Mm.
Sema nchi inashindwa kuambia kweli wananchi wake kwamba kazi ya mwenge ni nini, yani inapita around the bush.
Mm. Mhm.
Yani haiji kwenye ile center.
Aha. Sasa unajua uongo ni kitu kibaya sana.
Ndio.
Ukishaongea uongo huwezi kusema ukweli. Yaani ukishaongea uongo kila utakachosema baadaye kitakuwa ni uongo tu.
Ni uongo, ni uongo, utaendelea uongo, uongo.
Sasa ukishawaambia watu waishi kwa hofu ya Mungu,
Ehe. Alafu
alafu uje uwaambie mwenge jamani tunatambika. Yaani huu ni mzozo. Inabidi tuwaache hapo hewani. Yaani mnaelea kama mnacheza tai chi. Ni vipi?
Kwa kweli nchi inabidi kufanya mapinduzi ya kuambia ukweli wananchi kwamba jamani, kwamba dini tumepigwa.
Yes. Ehe, nchi inatakiwa walimwengu waseme ukweli. Dini tumepigwa na hatutakiwi kuishi na hofu ya Mungu, maana hayupo.
Sasa mwenge hayupo.
Tuishi kwa uelewa wa ulimwengu. Jamani, mwenge hapa tunasimika mizizi.
Mizizi yetu sisi wa Afrika, huu ndio utamaduni wetu.
Tutachanga. Sema tu mwenge jamani ni utamaduni wetu, tunatambika.
Kwa kuna gharama zake.
Kwa tunagharamia matambiko.
Matambiko kwa walimwengu tutatoa kwa hamasa
Ehe. Yes. Alafu tuitane tuambiane namna ya kutambika kama nchi, sio kama serikali, maana mwenge sasa ni wetu.
kama nchi. Okay. Ni wetu.
Yes.
Serikali ni watu tu wachache tumewaweka pale.
Ehe. Kwa tupeane sasa ili tupunguze gharama za kwenye mwenge. Yeah. Kama kutambika tutambike tu vizuri. Mimi naunga, sisi walimwengu tunaunga mkono kabisa.
Tutambike vizuri kabisa.
Ikiwezekana hata mienge miwili mitatu iongezwe.
Kuwe na mienge.
Mienge mingi.
Mienge mingi kama watambikaji wa nchi.
Iwe na jinsia, huu unatambika wanaume, huu unatambika wanawake, huu watoto, huu wazee.
Wanawake. Au kuwe na kanda Iringa, kuwe na mwenge wao.
Ehe.
Yaani tuimarishe matambiko.
Huu unatambika ukanda wa mazao, huu ukanda wa bahari,
Ukanda wa ziwa, tuongeze haya matambiko.
ukanda wa ziwa, huu unatambika madini, mienge iwe mingi.
Utamaduni wetu kama wa Afrika.
Lakini kukimbiza tu kibatari bila kutuambia.
Hamtuambii huyu mwenge kazi yake nini? Lakini wanatuambia uliwekwa siku ya nini, ya uhuru wa uhuru wa uhuru wa uhuru.
Hatutaki vielezi, tunataka maana za maana. Unajua shida ambayo wananchi wengi hawajui. Politicians. Watu wengi, unajua watu wengi hawajui political psychology. Kwenye politics watu wanazungumza aina mbili tu za wale wanaita maneno, vielezi na vitenzi.
Unamaanisha? Bas.
Basi
Unamaanisha nini?
hiyo wataelewa wakiwa wakubwa, lakini watakiwa waelewe hivyo. Watu wanazungumza vielezi na vitenzi basi.
Naam, naam.
Sasa mtu anayezungumza vielezi na vitenzi lazima akudanganye.
Ni uongo.
That's why ukisikia sisi tunazungumza wanatoka na mapovu, maana hamna vielezi na vitenzi.
Kwa hatuna sisi. Kuna watu wanachukia tukiongea siasa, wanachukia tukirudia kwenye dini, wengine wanafurahi, wengine wanachukia.
Yes. Ehe.
Sasa sisi tunaenda real, hatuongee vielezo wala vitenzi.
Yes. Kwa sababu hawajui kwamba akili yao inatakiwa ifanye kazi, kuna kitu wanaita deductive reasoning. Yaani akili yako ifanye kazi ya kuquestion na kupunguza.
Okay.
Ukiona hii ni mic, uquestion vipi tukitoa hii filter?
Hii filter kwamba hii filter tukitoa tutaongea?
Vipi tukitoa hii? Yes.
Tutaongea. Weka chini.
Sijui umenipata.
Shenzi kabisa.
Umeona ba? Tukirudisha itakuwaje hivyo? Kwa kila kitu lazima uquestion kwamba lazima utumie deductive reasoning.
Kwa sasa hapo
Tunakimbiza mwenge kwa sababu gani? Tusipokimbiza inakuwaje?
nini kinatokea?
Kwa nini tunachanga? Tusipochanga inakuwaje? Hapo umeanza kufanya kazi na akili.
Inakuwaje?
Lakini ukieleza tu tunaokimbiza, ulipandishwa mlima Kilimanjaro, nani alikutuma upandishe?
Mwenge wa uhuru, uhuru.
Ni maamuzi yako na washikaji zako mliamua mkaupandisha. Sisi hujatuita.
Hujatuita. Na kama hujatuita, tuambie basi sasa hivi huu mwenge una kazi gani?
Yes. Yes. Na unaponiambia mimi nichangie, sijui ni mtumishi nitoe 5,000 wa kuchangia, lazima uniambie sababu kwa nini nachanga. Mimi ni mtu wa dini.
Kwa nini?
Unanichangisha mwenge wa nini?
Katika imani na kweli. Baba aliyeko juu mahali patakatifu. Alafu unaniambia nichangie matambiko. Nimeambia nisiwe baridi wala nisiwe moto.
Atakutapika.
Nichague upande nisije nikatapika. Kwa nini unaniingiza majaribuni?
Ukatapikwa.
Why?
Lazima wahoji.
Why between my life you are passing around?
Ila sasa serikali kwa sababu imesema imekupa fadhila ya ajira, inabidi uwe mpole.
Yeah, kwa wajinga wanaelewa ile ni fadhila, lakini ile ni haki. Ni haki ya kila mtu kutumikia nchi yake.
Kwa sababu
That's why mimi nilisema watumishi wakae kazini miaka 15 waondoke na wengine watumikie nchi yao. Hicho sio kitovu. Unakaa miaka 60 hapo unatafuta nini? Unataka kugundua nini? Serikali mpya. Waondoke.
Mbona mwenzao rais anaondoka?
Mbunge akikaa miaka 10, 5 aondoke, anakaa 15 ya nini?
Mbona mwenzao rais anaondoka?
Mbona rais anaondoka? Na wenyewe waondoke.
Na hatumzidishi miaka 10 uwe mzuri mbaya nenda.
Nenda. Lazima tufikie maamuzi magumu. Kazini umeajiriwa, mkataba wako ni miaka 15. Ikiisha
Waje wapya tupate nguvu mpya.
unang'oa. Kwa sababu mtu akishafikisha miaka 5 au 6 kwenye kazi moja anaizoea, hana tena maajabu.
10. Okay, anafanya mazoea.
Kwa hiyo inakuwa ni mazoea. Kwa takiwa waondoke waje wengine, ni haki ya kila mtu kutumikia nchi yake. Maana nchi sio ya watu wachache.
Okay.
Kwa nini nyie wengine mng'ang'ania hapo?
Kama kitovu.
Watoke waachie na wengine.
Wachokonozi.